Nataka niwaambieni, haki ya mtu mmoja ni wajibu wa mtu mwingine, na wajibu wa mtu mmoja ni haki ya mtu mwingine. Kwa sababu hiyo, wale tunaopitiwa na mradi huu tunayo haki ya kunufaika na mradi huo, lakini tunao wajibu wa kuulinda mradi huu. Mradi huu utakapotokea na utakapokuwa unakamilika, haitatosha tu kulindwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Natamani kuwaona wananchi wenyewe tukiulinda kwa wivu mkubwa, kwa sababu utakuwa ni sehemu yetu na utakuwa na wenyewe unachangia kubadilisha maisha yetu. Niliwahi kuambia wakati fulani iko kwamba ili mradi wowote uwe mzuri, huo mradi lazima uwe wa wananchi. Mradi wowote ukiwa wakubwa mahali fulani, wananchi wasio na uhusiano nao, wananchi wale hawawezi kuona kama ni sehemu yao, na kwa sababu hiyo watatokea watu wachache watauhujumu. Lakini kama mradi huo unarudisha kwa wananchi, wale wananchi wataona ule mradi ni wao, wataulinda kwa wivu mkubwa. Wakitokea wachache wanataka kuuhujumu, wananchi wenyewe watasema hapana, huu mradi ni wetu, ni lazima tuulinde kwa wivu mkubwa. Na kwa hiyo iko hiki mlichokifanya leo cha kuzindua mradi huu wa kuwapa mafunzo vijana, naomba kiendelee kufanyika na tuwe wabunifu zaidi ili tufanye mambo mengi zaidi. Nchi zetu za Afrika kama mnavyofahamu zina tatizo kubwa la ajira kwa vijana, si Tanzania peke yake. Takwimu zinaonyesha kuwa kila mwaka, kila mwezi ama kila mwaka vijana milioni 12 barani Afrika wanamaliza na kuingia kwenye soko la ajira, lakini ni 4% peke yake ambao wanaajiriwa kwenye ajira ambazo ni rasmi. Kwa hiyo ni wajibu wa miradi kama hii kutengeneza fursa za kuwachukua vijana hawa na kuwatengenezea utaratibu wa kuweza kujiajiri wenyewe. Wale watakaopata nafasi ya kuajiriwa waajiriwe, ili na wao wapate nafasi ya kuajiri watu wengine.